So kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimetumia hapa ni ya hapa Slate Digital, the tape machine kwa ajili ya kukaza mziki wangu katika upande mzima wa low, yani kule chini baba, ukisikia huko ni balaa tupu. Na kitu cha pili hapa ambacho nimetumia ni Fresh Air because mziki wangu ulikuwa umelack sana katika upande wa high frequency na mid frequency, lakini mid frequency zilikuwepo nyingi, ndio maana sikuamua kuboost sana, lakini kwenye upande wa high frequency nikawa nimeboost mpaka 16 and guess what, ndio nikawa nimemaliza katika upande mzima wa mastering. So mastering is not about to boost, kwa sababu wengi mkishafika katika upande mzima wa mastering mnaamini kwamba sasa nahitaji ni boost mziki wangu, nahitaji ujae. Kama katika upande mzima wa mixing tayari umeshanyoosha vitu vimenyoka, angalia mstari wako unacheza vipi. Kama mziki umejaa na mstari unafika hadi pale juu vizuri, hasa una boost nini? Kaza mziki, make sure kwamba hauna madistortion na nini na nini, toa audio tuondoke. Lakini kama unaona kabisa kama zile peak zinakuwa bado hazijafika zile dB ambazo zinahitajika, basi lazima sasa uanze kuanza na macompressor, maclip, mwisho siku ma loudness uje kuboost na nini, kulimit na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama muziki wako umebalance vizuri very well, basi unaondoka bila tatizo lolote na hauhitaji kuboost wala kuweka mambo mengi. So vitu kama hivyo hapa vinapatikana Talent Music Academy. Tunafundishana masuala mazima ya mixing na mastering na vitu kama hivyo hapo utavipata ndani ya Talent Music Academy. Karibuni sana.